Kushughulikia suala ya afya shuleni imeweza kukongamana mahali hapa ili kuweza kutathmini masuala ya afya kwa wanafunzi wa chuo hiki. Hapo awali tuliweza kuzungumza tuna wale ambao labda tutawaita madaktari wa chuo hicho wakiweza kusema kwamba ile miradi yote ambayo wamekuwa naye siku ya leo, na wameweza kudokeza yale changamoto ambayo wanapitia labda kwa shule kukosa kuwajibika kwa ile masuala ya testing kits pale. Pia tumeona wanafunzi wameweza kujitokeza, lakini pia hawajaweza kujitokeza kwa kiwango ambao walikuwa wanatarajia. Labda tutaweza tu kuzungumza pia na mmoja ili aweze kutuambia labda wosia wake ni upi siku ya leo. Labda ukianza kwa majina yako, tuambie tu wewe ni nani na labda siku ya leo mlikuwa mmepania kufanya nini na labda mmeweza kufikia idadi gani ya wanafunzi ikilinganishwa na ile upimaji ambao mnafanya siku ya leo.
So today we planned about testing the students plus the lecturers. We were testing the blood sugars, we were testing the HIV and other things. And we're just happy that the turnout was a bit higher, but we just have some challenges.
So what have you achieved today according to what maybe you planned earlier? What have you achieved today?
We have achieved a lot of things, like people are able to know about their blood sugar levels, blood pressure. We were about to advise them on nutritional things, like we were able to calculate their body mass weight. So we find that there are some people who are underweight, some are normal, some are obese. So they were supposed to seek further nutritional counseling.
Maybe what is your last word that you can tell your fellow, maybe your fellow people, your colleagues from other departments? What can you tell them?
What I can just tell them is it's our responsibility to look after our lives. So next time we are holding this thing, we just expect them to turn in large numbers.
Naam, bila shaka umeweza kusikia tu mmoja wa madaktari akisema kwamba wameweza tu kupania kupata mengi siku ya leo na yale yote ambayo walikuwa wanatarajia kuyapata, na vile vile ameweza kuwarai wanafunzi wenzake pia kujua swala zima la afya, ikizingatiwa kwamba sasa hivi tuko katika karne ambapo tunafaa sisi wote kuwajibika katika masuala ya afya. Labda tu ni masuala ambayo tutaweza kuzifuatilia kisha tutakuwa tunapeperusha hapo mida ya saa 1 kutoka kwangu hapa. Yes, narudisha kwenu studio. Langu jina ni Collins Imito. Kwenu studio.